Mradi wetu wa SGR, Standard Gauge Railway, unaendelea kufanya vizuri. Treni zetu tangu zimeanza kufanya kazi kati ya Dar es Salaam na Dodoma, matokeo yamekuwa makubwa, zinatoa msaada mkubwa kwa Watanzania wanaosafiri kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Takwimu za mpaka sasa zinaonyesha tumeshasafirisha zaidi ya abiria 1,500,000 kwa sababu tunasafirisha wastani wa abiria 300,000 kwa mwezi mmoja. Lakini pia treni zenyewe zinakwenda vizuri. Tunazo treni za kutosha mahitaji yote. Inawezekana kumekuwa na matukio ya hapa na pale ya watu kukosa tiketi, lakini haina maana kwamba tuna upungufu. Unaweza ukaona na treni imejaa asubuhi, pengine ya mchana ikawa imepungua kidogo, imejaa tena jioni, au siku nyingine inajaa siku nzima, siku nyingine kunakuwa na upungufu. Kuna hesabu za kitaalamu ambazo zinafanyika, lakini kwa ujumla treni tunazo za kutosha. Tumeingiza vichwa vya treni 17, tuna mabehewa ya abiria zaidi ya 70, yako kama 78 yanakwenda 80 na mengine yanakuja. Kwa hivyo hatuna upungufu wa treni, lakini pia treni zetu pia zinafanya vizuri. Nafahamu kumekuwa na changamoto za hapa na pale. Changamoto nyingi hazihusiani na ubora wa mradi, ni changamoto zinazotokana na vitu vidogo vidogo, vihujuma hujuma na nini, na hata swala ambalo lilitokea mara moja la umeme ilikuwa tu ni changamoto ilitokea kwenye grid yote ya taifa, lakini hatujapata changamoto kubwa ambayo inatuonesha kwamba pengine mradi wetu unakabiliwa na changamoto ambazo zinaweza zikaturudisha nyuma. Tunakwenda vizuri, tutasonga mbele. Kwa hiyo kwa upande wa kipande hiki cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Morogoro mpaka hapa Dodoma, mambo yanakwenda vizuri. Ndio kama hivi Watanzania wanaendelea kufurahia usafiri wao, lakini pamoja na kuanza kutoa huduma za treni za abiria, pia tunakamilisha maandalizi ya kuanza kusafirisha mizigo. Tumeshaingiza mabehewa 264 ya kubeba mizigo na mengine 264 yako bandarini, muda wowote yatashushwa kuanzia sasa kwa ajili ya kuanza kufanya kazi hiyo. Tunatambua kwamba kwa sababu tumeanza kwa kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na Morogoro mpaka Dodoma, pengine inaweza isivutie sana mizigo, lakini kazi za kujenga vipande vingine vya reli yetu vinaendelea, na tunategemea kwamba reli yetu itakapokuwa imefika Tabora, imefika Mwanza, imefika Kigoma, tutakuwa na mizigo mingi inayosafirishwa kupitia reli hii. Naomba niwahakikishie Watanzania kwamba mradi wao, uwekezaji mkubwa uliowekwa na serikali na kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan unakwenda vizuri, matokeo ni makubwa, Watanzania wanafurahia huduma, na niwahakikishie kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria mradi huu utakaogharimu zaidi ya dola za Marekani bilioni 10, zaidi ya shilingi trilioni 23, lazima utakamilika. Treni ya mizigo itakayokuja kufanya kazi kwenye eneo hili, moja ina uwezo wa kubeba mpaka tani 10,000 kwa wakati mmoja, tofauti na treni ya sasa hivi tulionayo ambayo inabeba ikizidi sana tani 900. Hii sasa itakapoanza kufanya kazi ni zaidi ya tani 10,000 kwa wakati mmoja.